Hi guys, siku nyingine, video mpya, bado tuko kwenye episode yetu za ukuaji binafsi na hii ni episode ya pili. Kwenye mwaka 2024 nadhani mambo ni manne manne. I'll be sharing vitu vinne vinne ambavyo mimi vimenisaidia katika ukuaji binafsi. Leo nataka tuongelee kuhusu balance kwenye maisha. Mimi nitaongelea balance kwa mimi ambaye ni mama wa watoto watatu, nina mume, ninafanya kazi, nina YouTube channel, nina biashara. Kwa hiyo nataka kushare na wewe kuhusu namna gani ambavyo ninavyojaribu kufanya muhimili uzunguke, kujaribu kuweka huku kukae na huku kukae. Watoto wale, watoto wawe na afya, mume awe na afya, kuwe na amani nyumbani, kazini nisi mess up, biashara iende, lakini pia hapa nisifanye makosa. Ukiniuliza kama kuna balance kwenye maisha, nafikiri hakuna, lakini kuna vipaumbele kwenye maisha. Ikiwa umeamua kufanya kitu fulani, unakipa kipaumbele, lakini pia ni kuchagua kwamba kitu gani ni muhimu kwa wakati gani na kitu gani sio muhimu kwa wakati gani. Kwa mimi hivi ni vitu ambavyo ninavyovitumia mimi katika kubalance vitu vyote ambavyo niko navyo. Cha kwanza, mimi nina prioritize. Nina ratiba ambazo nyingi nazifuata, nyingine sizifuati. Actually siwezi kusema kwamba ratiba zote nazifuata, lakini ninajaribu kwenda na ratiba yangu. Kwa mfano, ninafanya workouts mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo nina Jumatatu, nina Jumatano, nina Ijumaa. Hiyo ni ratiba ambayo fixed, kila mtu anaijua. So I'll do it. Na ratiba ya chakula nyumbani ambayo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ipo, inafuatwa. On weekends nina Jumamosi ambayo ni siku ya family movie. Kwa hiyo kwa mfano leo ni Jumamosi, nina session ya kushoot. Nimeingia kazini, nimetoka, nimefanya shooting, alafu ninaenda sokoni, alafu ninakuwa na family movie jioni. Kwa hiyo hiyo ni ratiba ambayo tayari iko fixed. Lakini pia nina siku za ibada ambazo ninaenda, ambayo ni Alhamis na Jumapili lazima niende. Ipo nina viratiba vingi ambavyo ninajaribu kuwa na discipline na kuvifuata. Lakini wakati ninavyovifuata nina prioritize. Kuna siku ambazo let's say malezi yana kipaumbele sana, lakini kuna siku ambayo self care ina kipaumbele. Kwa hiyo inategemeana na siku na siku. Kuna siku ambayo spending time with my husband ina kipaumbele, alafu kuna siku ambayo let's say kukaa na watoto haina kipaumbele. Kwa hiyo inategemeana na siku na siku, lakini siri ni kuprioritize. Siri ni kutoa kipaumbele kwa kitu gani kianze, kitu gani kiendelee. Hii imekuja baada ya nafikiri kama miaka 2 nyuma, nilikuwa ni mtu ambaye I want to do it all, lakini trust me ilifeli, na ilifeli vibaya sana kwa sababu nilikonda, yani hali yangu ilikuwa ni mbaya. So nikakaa na watu nikashauriwa. So nowadays I prioritize. Kama kitu hakiko kwenye ratiba yangu, I won't do it, au nitakifanya cha mwisho. So kitu cha kwanza ni kupa kipaumbele vitu vyako. Kitu cha pili ambacho mimi kwangu kimenisaidia ni kuwa intentional, au Kiswahili ni kuwa pale kwa moyo kwa kila kitu. Kwa mfano, siku ambayo ni siku ambayo natakiwa kukaa na watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni siku ambayo pia siwi na vitu vingine vidogo vidogo, labda sitatoka kwenda outing, sitakuwa na vitu vya kufanya kama natakiwa kumuona mtu mjini, sitafanya hivyo. Nakuwa pale kwa masaa yote ambayo niko nayo. Hata mimi nikienda tu nyumbani, simu nayo inakuwa tofauti kwa sababu that the time ambayo niko na watoto wangu, lakini pia kama mume wangu akiwa around, nayo inakuwa ni muda wake. So ninajaribu kuwa intentional Kufanya vitu kwa wakati huo ambao ni sahihi. Kama nikiwa sasa hivi hapa shooting, ninafanya hiyo shooting. Nikienda sokoni, ninakuwa sokoni. Kwa sababu once kama ukifanya vitu ukavifanya nusu, then kesho unakuta hujafanya 100%. So you have to do it again. Lakini mimi najaribu sana kuipa 100% kwa kila kitu ambacho ninachokifanya. Kitu cha tatu ambacho ninachokifanya, ninajaribu sana kupumzika. Najua ukiwa na vitu vingi, ukishakuwa na umri, kupumzika na sio kipaumbele, lakini kwa mimi ninajaribu sana. Hata kama sijalala, lakini ninajaribu kupumzika. Kupumzika inawezekana nikawa tu nakaa napiga story, sina cha kufanya, sitaki kufikiria chochote. Kupumzika kwangu inawezekana tu niko Instagram, siko bothered, sitaki kufikiria kuhusu kitabu, kuna kitabu nataka kufanya, si no, no, no. Nataka niwepo pale, ni enjoy watu waki entertain, that's it. Either niko YouTube au nimeamua kulala, but ninajitahidi sana kupumzika, kwa sababu bila kupumzika kuna wakati mwili unakataa kufanya kazi, kuna wakati akili inakataa kufanya kazi. So najaribu kupumzika mara nyingi ninavyoweza, kwa sababu hali ni mbaya, majukumu ni mengi na kila kitu kinanitazama, lakini ninajaribu sana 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 kupumzika. Lakini kupumzika pia kwangu mimi inamaanisha pia kwenda outing. Kama ni lunch, I want to have lunch with my friends, I will just go and nitafanya hivyo. Kama ni muda ambao nataka, let's say we have like a dinner date. Yani kwa mimi kupumzika kwangu nimekugeuza huko, sio kulala tu, lakini nimekugeuza kwa namna hiyo, kupumzika. Lakini kitu cha nne na cha mwisho kwa siku ya leo katika kubalance, ninajaribu sana kuomba msaada, kwa sababu usipoomba msaada kuna wakati ambapo unakosa, yani kuna wakati ambapo unashindwa kuipa 100% kile kitu ambacho unachokifanya. So na kuomba msaada pia inategemea na unaomba wapi, inategemea na unamuomba nani, na inategemea kwa muda gani. Kwangu mimi msaada ni kwa watu wa nyumbani, nafikiri kwa sababu ni watu ambao niko nao karibu. Hata watoto wangu nao naomba msaada. Kuna wakati ambapo sitaki nimechoka, nahitaji kupumzika, nitawaambia kwamba this is mom time, nahitaji kupumzika. No one will come to my room kwa sababu ninapumzika. Lakini kuna wakati ambapo let's say ninahitaji, kuna kitu ambacho kiko mjini, kuna mtu ambaye yuko mjini, naweza nikamuomba akanisaidia kuleta au ask anisaidie. Kuna wakati ambapo najaribu kuomba msaada kwa kila mtu, lakini kwa watu ambao ninajua kwamba nao watanisaidia. Lakini kwamba msaada nyingine ambao mimi nafanya sasa hivi, ninajitahidi sana kutumia teknolojia kwenye kupunguza ukubwa au ugumu wa maisha yangu. So kuna vitu ambavyo ninavifanya online. Kama ninataka kwenda sehemu na nafikiri kwamba watu wanaweza kufanya delivery, mimi I will just pay that 1000 nipate delivery haraka. Lakini pia kwa mfano kama ninaweza nikaweka reminder kwenye simu yangu, hiyo nayo ni kuomba msaada. Kwa hiyo by saa 9 na reminder na nipigia kwamba okay, unatakiwa kwenda sehemu fulani, that's it. Kazini pia kama kuna wakati ambapo ninahitaji kupumzika, naomba kwamba sitaweza au nitachelewa kuja kazini, kwa sababu ukiwa mgumu kwenye kuomba msaada, mara nyingi watu wanafikiri kwamba wewe uko strong na hakuna mtu ambaye atakayekukea na hakuna mtu ambaye atakayejua kwamba unahitaji msaada. Kwa hiyo ninajaribu sasa hivi kuomba msaada ikiwa nimekwama sehemu, kuomba msaada ikiwa sielewi jambo, kuomba msaada ikiwa nahisi kuelemewa, kuomba msaada ikiwa nahisi kwamba njia ninayoenda haifai, natakiwa kurudi sehemu nyingine. So ninajaribu kwa kadri ninavyoweza, at least niweze kuishi miaka 100, kwa sababu if I do all things siwezi kutoboa. Kwa hiyo ninajaribu kwa namna ya pekee. Na hivi ndio vitu vinne ambavyo mimi ninavyovifanya kujaribu ku maintain the balance katika maisha yangu, nikiwa kama mama, nikiwa kama mke, nikiwa kama dada, nikiwa kama mtoto wa mtu, nikiwa kama rafiki, lakini zaidi nikiwa kama mfanyakazi wa mtu. Share kwenye comment uniambie, wewe unafanya vitu gani ili ku maintain the balance ambayo uko nayo kwenye maisha? Lakini kitu gani ambacho ni kigumu sana kwako katika kufanya balance kwenye maisha yako? Je, ni kuomba msaada? Je, ni kuprioritize? Au je, ni kupumzika? Share na mimi kwenye comment, lakini pia usisahau kushare hii video, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, lakini pia usisahau kutufollow kwenye page zetu Kijweni na Winnie Instagram na Kijweni na Winnie Facebook. Until next time, bye.